Umeona ule mwamba pale katikati? Umeelewa? Anatoka Mzamiru, mwamba anarudi chini, anaingia nani? Kagoma. Bebo Fernandez anapandisha wapi? Anapandisha juu. Kwa hiyo hii moja kwa moja inakuonyesha kabisa kwamba Simba tuna viungo bora. Na ndio maana wale wa upande wa pili wale wazee wa kijani, wazee wa visambu walikuwa wanamng'ang'ania Kagoma. Walikuwa wakosei. Umeelewa? Yule Kagoma umemuona? Ndio kashaanza nini yule? Ameshaanza kazi tayari. Karatasi zake zishatimia sasa hivi tayari ameshaanza nini? Ameshaanza kazi.
Bwana Valentino Mashaka. Umeona?
Bado wazungumzi wao, si wanasema Simba hakuna namba 9. Mwalimu tatizo aliongea Kiingereza, I need someone who going to pressure. Sasa to pressure striking force. Wao wameshindwa kutafsiri, wakasemaje? Wakasema mwalimu anahitaji namba 9. Sasa unataka namba 9 gani? Valentino Mashaka tayari ana goli ngapi? Au yule anacheza namba ngapi?
Namba 9.
Umeelewa? Mukwala tayari ameshatia nyavu. Kwa hiyo swala la namba 9 nao tayari lishafanya nini? Lishakwisha.
Hadi namba 10 tayari.
Warudishe mchezo mwingine.
Hii golikipa mimi goli la Mukwala inaweza ikawa lazima ikampa confidence Simba katika msimu unaofuata.
Na hii ni kawaida, mchezaji yoyote akicheza upande wa mbele huwa mara nyingi anahitaji kufunga. Kama hajafunga mara nyingi akili yake inakuwa iko sawa kisaikolojia. Sasa ili kumjenga kisaikolojia apate goli. Na kuna watu nilikuwa nimekaa nao pale nyuma nikamwambia huyu akifunga tu tayari anafanya nini? Anafunga. Na leo tayari ameshafanya, ameshafunga. Kwa hiyo tutarajie makubwa, tumtarajie Mukwala yule aliyokuwa anacheza Asante Kotoko ya Ghana.
Wanasema wanakuja kwenye nafasi yao JBC na nne.
Wanakuja
Wanakuja kwenye nafasi yao.
tuna pointi ngapi? Goli ngapi? Labda kama atakuja wacheze na Vitalo. Ligi ya Tanzania ni ligi tofauti. Ligi ya Tanzania usitegemee utapata timu kama wale Vitalo. Umeelewa? Yaani watu wabakie nane hapo ndo ufunge. Hicho kitu hakipo. Ligi ya Tanzania ni ligi ya kipekee. Hakuna mtu unaweza ukamtia goli nyingi mpaka uwe na mifumo sahihi. Uwe na mwalimu kijana mwenye mifumo sahihi, uwe na wachezaji miaka 25 kurudi wapi? Kurudi chini. Na ndio maana tulishasema kwamba tunafanya fresh, tunasafisha gara ili tuingize mbegu mpya. Na wewe mwenyewe umeona tumesafisha gara, tumepaka rangi gara, tumefanya fumigation kwenye gara, and then tayari mavuno mapya tayari umeona ameshaingia. Alafu mavuno yaloingia ni yale machanga. Na ile ndio maana kila siku mimi nakwambia mpira unahitaji vitu vingapi? Vitatu. Commitment, space and what and time. Sasa unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you what? Do you attack? Na wewe umeona matumizi ya nafasi, unatengenezaje nafasi, unatumiaje nafasi na unazuiaje nafasi. Alafu na commitment, watu wamwage jasho. Ndio maana umeiona Simba kilichotufelisha misimu mitatu nyuma, sasa hivi hicho kitu hakifanya nini? Hakipo. Kwa hiyo wachezaji sasa hivi wanatoa commitment hali ya juu, kwa sababu commitment inatolewa na wachezaji wadogo wenye umri mdogo, kwa sababu hawa wana demand ya kwenda mbele. Lakini leo wewe una wachezaji miaka 35 above, hawa wanahitaji kwenda wapi? Nowhere to run.
Chama bwana, miaka mnasema umri umeenda, lakini jana amefanya mambo makubwa kweli.
Sasa nikuchekeshe, nikwambie kitu. Umeelewa? Nikwambie kitu. Dakika 30 za kwanza ulimuona Chama kagusa mipira mingapi? 30 za kwanza Chama amegusa mpira mara tatu. Umeelewa? Baada ya wale jamaa kupungua kubakia 8 ndio Chama akaanza kuonekana. Sasa wewe mfano hapo unaikwa Chama, hapa unaikwa Deborah Fernandez Mavambo, unaenda na nani?
Mwache Deborah Fernandez.
Namba 17 ya Chama kaivaa nani hapa Simba?
Disconnector.
Kabadi Skoneta. Yaani mwanaume ambaye anaweza kufanya shughuli zote. Umeelewa? Yaani shughuli zote, ukimrudisha namba 6 anacheza, ukimpeleka namba 8 anacheza, ukimpeleka namba 10 anafanya nini? Anacheza. Sasa yule ndio mlisi wa Chama. Wewe ndio kocha sasa nakuuliza, hapa kuna Chama, hapa kuna Deborah Fernandez, unaenda na nani?
Labda mimi nikuulize wewe
Unaenda na nani?
Nikuulize wewe JBC na nne.
Chama labda sasa hivi umlinganishe na wachezaji labda design kama kina Wesu Wesu, lakini sio yule alovaa namba ya Chama. Yaani yule amevaa ile namba kwa sababu anajua kwamba huyu ni nani. Ile ndo namba 8 ya timu ya taifa ya Angola. Yaani wewe timu ya taifa ya Angola, ukimwona mtu anaaminiwa, anapewa kitambaa second captain wa timu ya taifa ya Angola. Ndio yule mwamba yule Deborah Fernandez. Ile mashine sio masiara.
Disconnector.
Ameenda hewani, yuko vizuri chini, yuko vizuri juu. Anajua muda gani atakuwa nikabe, muda gani nichezee mpira, muda gani nishambulie. Ile ndo wachezaji tulikuwa tunataka sisi.
Bwana, kilichotokea kwa Azam nataka tuende hapo. Kilichotokea kwa Azam dakika 10 na.
Mbona unanihamisha tena? Mambo ya Azam kawatafuta watu wa Azam. Mimi mtu wa Simba leo nazungumzia furaha ya Simba. Umeelewa?
Kwenye Simba tumeona mwalimu kwa muda mrefu sasa umeona Simba kuanza kuona mabadiliko, anayetoka na anayeingia kikosi kinakuwa sawa.
Aina ya makocha wako makocha wangapi? Makocha wawili. Kuna developer kocha alafu kuna nini? Kuna utilizer kocha. Mwalimu wetu sisi ni developer kocha. Na ndio maana kila mchezaji anafanya nini? Anacheza. Wewe ulitarajia kama Karakaka au Barua atakuwa wachezaji wakubwa? Umeelewa? Ulitarajia mchezaji kama Valentino Mashaka. Yaani hapa leo kwa mfano kama angekuwa yule kocha yule bwana midevu nani yule? Aliondoka yule nani? Benchika. Wale kina Valentino Mashaka wote usingewaona. Hawa ni mautilizer coach. Ni makocha ambao wanahitaji kutumia wachezaji wakubwa, lakini mwalimu wetu sisi ni developer. Ndio maana nikakwambia tajiri kijana, kocha benchi la ufundi vijana, wachezaji ni vijana, kwa hiyo wanaenda kiujana ujana.
Maliza na barua. Vipi barua?
Ndio maana nikakwambia mwalimu kijana, tajiri kijana, wachezaji vijana, mpaka washangiliaji wote ni vijana.